Ya familia ya Mungu. Leo ndugu zetu hawa akina Simeoni na akina Ana wa sasa, hawa wametolewa na kujitoa wao wenyewe kusudi maisha yao, vipaji vyao, sala zao, utume wao, sadaka zao zimletee Mungu utukufu, na kwa kuishi hivyo wanachangia kama mashahidi wa habari njema. Katika kuishi kwao wanamtanguliza Mungu daima ili ashike nafasi ya kwanza na kuyahesabu mambo mengine yote kama bure tu, kama mavi, yaani hayana thamani wakilinganisha na jinsi Kristo alivyowaita na Mungu alivyo mtakatifu na mtukufu. Basi hao watawa wetu, ninyi ndugu zetu waume kwa wake, mnatolea maisha yenu kama sadaka kwa ajili ya kuwa watangazaji wa habari njema. Mungu aliye mwenye haki, aliye mtakatifu, mwenye huruma, mwenye upendo, ninyi mnakuwa ni kielelezo cha Injili, mnakuwa ni Injili, mnatasema hai mbashara. Kwa hivyo wanakula viapo vya usafi hawa ndugu zetu watawa na wenye maisha ya wakfu, usafi kamili wa moyo na utii katika maisha yao na uhuru kutokana na mali za dunia hii, ufukara, wapate kuwa vyombo vya kumtangaza Mungu aliye pekee mkamilifu na mtakatifu. Ninyi basi ndugu zetu watawa na wenye maisha ya wakfu, tunawapenda na tunawathamini. Sadaka zenu mnazitoa na sisi leo tunaunganika nanyi kwamba kanisa, ndani ya kanisa ninyi ni lulu pendevu, mna thamani yenye uzito wa pekee kabisa. Hivyo tumekusanyika kuwaombea na kuwaomba. Tunawaombea na tunawaomba mzingatie yale yote mliyomwahidia Mungu katika kanisa lake, ndani ya familia zenu za kitawa. Ni siku ya shangwe kwa karama hiyo, na hivi tunamwomba Roho wa Bwana awajazi karama zake, muweze kushinda changamoto zinazoweza kushambulia maisha na utume wenu. Tuko pamoja nanyi, tunawaombea na tunawathamini na tunaomba na ninyi endeleeni kutolea maisha yenu kwa uaminifu, ili duniani Mungu aweze kupata utukufu na watu ambao ni vipofu Katika roho zao waweze kuona ninyi ni mwanga kwa mithili ya mishumaa tuliyoandamana nayo. Tunaomba tuangazwe ili tuangaze. Msifu Yesu.